Mnasemaje kwa waimbaji? Amina. Maana yenyewe wengine si mpo na hamleti majina yenu kwa ajili ya nyimbo. Kwa hiyo msione wivu. Aliyenacho Waswahili wanasema anafanyaje? Anaongezewa. Kwa hiyo wao wajiandae hata kile kipindi cha kusifu, watatufungulia hata kwa nyimbo mbili. Mnasemaje watu wa Mungu? Kwa hiyo waimbaji jiandaeni, kile kipindi cha kusifu mnatufungulia na nyimbo mbili. Basi hicho kilikuwa ni kipindi cha matoleo na tumebarikiwa kweli kweli, kutoa pamoja na kusifu. Mnasemaje watu wa Mungu? Amina. Basi kipindi kilichoko mbele yetu ni kipindi cha ushuhuda. Niwakaribishe kwa ajili ya ushuhuda. Hey. Karibu, karibu dada yetu.
Amepatikana anayesema rudisha. Tunahitaji kila mmoja arudishiwe maisha yake, maisha yake ambayo anastahili kuishi, maisha yake ambayo unastahili kuishi urudishiwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama hitaji lako ni mtoto, kwa imani, kwa jina la Yesu upokee mtoto wako. Amina. Kama ni ugonjwa ambao umekushika, umekung'ang'ania, asubuhi ya leo kwa jina la Yesu ugonjwa huo uondoke.
Amina.
Kama ni masuala ya kazi, kazi zako haziendi vizuri, kila unalolishika halishikiki, haufanikiwi, na kutangazia kwa jina la Yesu asubuhi ya leo, Mungu akufungulie milango ya baraka ya kazi zako.
Amina.
Yeremia 50 fungu la 17.
Yeremia sura ile ya 50 na ule mstari wa 17.
Soma mpaka 22.
Neno la Bwana linasema, Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Naam. Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Simba wamemfukuzia mbali.
Simba ni maadui. Maadui wamemfukuzia mbali. Simba wamemtawanya, wamemfukuzia mbali.
Kwanza mfalme wa Ashuru amemla.
Wa kwanza ni mfalme wa Ashuru amemla.
Na mwisho Nebukadneza huyu mfalme wa Babeli.
Lakini pia Nebukadneza huyu ana maadui, mfalme wa Ashuru anamla. Lakini pia huyu Nebukadneza mfalme wa Babeli pia anamla. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maisha tunayoishi. Maadui tunao wengi, huenda ni ugonjwa unakula, umaskini unakula. Hitaji lile ambalo unahitaji kwa maisha yako hulipati. Israeli na maadui, ni maadui wawili ambao Israeli walimfukuzia mbali, wakamhamisha mahali pake alipokuwa akiishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasahau mahali pake alipokuwa akiishi. Maadui hawa wakamfukuzia mbali mpaka Israeli akasahau mahali pake pa kupumzika, maana maadui walimfukuzia mbali. Kwa sababu Isaya 50, usome Yeremia 50 fungu la 6, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha mlimani, wamekwenda kila mlima hata mlima, wamesahau mahali pao pa kupumzika.